Hiyo tunakataa na tunashuku ni mlungula inataka kutoka hapo. Tunashuku MCA amenyimwa mlungula yake, sasa hataki kazi iendelee. Na tunataka kama si ukweli akuje hapo kwa bunge ama atume mwakilishi tujue kwa nini barabara iendelee. Kwa nini barabara iendelee? Tunaku vumbi na tuchapa kila siku. Mitaro, mitaro. Hata wacha mimi mtu mzima, hata ukiuliza watoto wetu, hizi mitaro zimefungana, ni kitu inaonekana. Na tunaelekea mwezi wa tatu, mawingu ndio hii inatanda. Inaonyesha mvua inakuja. Tunafanya nini? Ama tunangoja maji ziingie kwa nyumba zetu tena tuanze kulia serikali saidia? Hamjambo wa Kenya. Kwa tena ni Mohamed Asman ama kwa jina la utani ya Black Moha. Yeah. Na ni bunge ya mwananchi ingine tukiendelea kwa awamu ya nne. Nimekuwa absent kwa siku kama mbili ya bunge, lakini nilikuwa on a facts checking na background check. Mada yetu ya leo ilikuwa ni ethical leadership. Tulikuwa tuongelee ethical leadership starting from above there kuteremka chini, lakini before we go into that, naweza sema ni privilege ama ni heshima kubwa kwa ile maneno niliongea hapa last week ambayo tulikuwa nayo hapo kwa bunge ya kuhusu Governor Susan Kihika na mambo ya sewage. I was privileged kupigiwa na watu wa county na wakanipeleka on a facts check, nikakutana na the court ruling yote mzima walinipatia nisome. So kwanza ni kuonesha bunge ya wananchi inafanya kazi. Kama kuna masikio inatusikia mahali, tunasema ni asanti sana. So nilipelekwa nikaoneshwa hiyo court ruling, na kwa court ruling nilisoma court ruling yetu. I must say I was very disappointed. Niko disappointed kwa sababu hiyo court ruling naweza sema in some way imetujenga kama watu wa Nakuru na pia imetuvunja kihivi. Kulingana na hiyo court ruling wanasema tusimwage sewage, lakini the problem yenye wanaleta ni kuwa hawatupatii hii sewage imwagwe wapi. So madam was asking, sawa, nafaa nisimwage sewage, na hii sewage imekuwa hapo since memorial, sewage imekuwa hapo tangu mkoloni. So yeye swali yake kubwa ni kuuliza mimi nimwage sewage wapi? Court ruling ilitoa finding yake na ikasema ya kuwa ni kaunti ya Nakuru na sewer system wamepigwa fine ya 2 million ama kifungo cha miezi 6, in which gavana amekata rufaa kwa sababu koti pia ikitoa maamrisho inafaa iwezekane kufanyika. Koti inafaa iseme kama leo inatoa maamrisho ya kuwa bondeni ifai kukua slum, inafaa iseme hii slum itaenda wapi. So koti haijasema kule sewage inafaa kwenda, na gavana mpaka leo anauliza koti, nafaa nipeleke wapi sewage? Na naweza sema ni bahati mbaya ama ni bahati mzuri, we are in a valley. Nakuru tuko ndani ya valley. So it is only in human nature that hii sewage lazima iteremke chini. Kama si manyani ni fari, kama si manyani ni sewage. Sewage ni huko chini pande ya Pondamali. So niliona fact checking na it's only good when you find the fact that you are looking for. Kama ulikuwa wrong, you apologize and withdraw. So I apologize and withdraw the comment about Susan being jailed. It is not, si makosa yake, ni makosa yenye imekuwa, kwa sababu kama ni kusema ni makosa nafaa kuchukuliwa, haifai kuchukuliwa kuanzia yeye, kuanzia tukiwa municipal, kwa sababu sisi tumekula mboga za Fari. Fari imekuwa ikitoaga mboga, sewage yetu imekuwa ikienda huko, so si kitu mpya alileta. So hayo ndo nilikuwa nataka kuclarify, kusema ya kwamba mambo ya sewage, hata serikali kuu basi tusaidie, hii sewage inafaa kuenda wapi? Kwa sababu gavana anang'ang'ana pia, hataki kuvunja court order, lakini pia ile maamrisho court order anataka afanye haiwezekani. So kwa sababu leo akisema sewage iteremuki, sewage yetu itaenda wapi? Hiyo ni maswali ambayo kila mtu ajiulize na majibu labda anaweza kuwa nayo ama koti inaweza kutujibu. Tukiendelea kwa mada ya leo ya ethical leadership. Hii ethical leadership tumeitafuta kwa kulingana vile siasa yetu ya Kenya inaendelea ikienda. The more siasa yetu tunaenda tukikaribia 2027, Tunanusa vitu mbaya hapa mbele. Matamshi yameanza kukua makali, matamshi yameanza kuwa ya kutishia. Kihivi tunaongelea mambo ya ukabila. Tukiongelea mambo ya ukabila, si eti ukabila hakuna hii Kenya, ukabila iko, lakini ukabila inaonekana ni kama ni ya watu fulani. Kwa mfano, ndawatolea mfano Nurdin Haji. Nurdin Haji alikuwa accused kwa ile maandamano ya Gen Z kuwa yeye alileta laxity na is in a very sensitive docket ya NSIS. Alileta laxity na ndio maana vijana wetu wengi wakakufa. So katika wale ambao hii kitu iliwauma sana, walikuwa na call for Nurdin Haji kujiondoa, lakini tuliona caucus ya watu wa Northeastern ambayo tutawaita tu vile wanafaa kuitwa ni Wasomali, walikuja pamoja na wakatetea kijana wao, wakasema kijana wao asiguswe. Kijana wao wakusema Mkenya, walisema kijana wao Msomali asiguswe. Hizo ndio vitu zenye mbaki nazo, hiyo na ile ya DCI ya Amin. Juzi juzi tu hapa hivi Wetangula, there was rumors everywhere that kuna mswada inakuja wanataka kumng'oa kama spika. Tuliona wabunge wa kutoka Western wakisema kijana wao asiguswe. Hiyo ndo kiti ile 30% yao walikuwa nao wamepata. Ni juzi kuamkia jana tumeona Rigathi Gachagua amesema kuwa rais akiguza Martha Koome watatoka kwa barabara kuandamana. So hizi their utterances which are putting us in a very difficult position. Mtu kama mimi ambaye ni Mnubi, ambaye sina mtu wa kunitetea, sina Gachagua, mtu kama huyu ndugu yangu kutoka maeneo ya huko pwani ni mtu wa mlala nje pia, nani atamtetea? So we are telling these people that hatukatai ukabila iko, lakini tuchunge matamshi yetu, kwa sababu kama hapa Nakuru we are living in a cosmopolitan place. Hapa kuna Waluhya, kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Wakalenjin. These utterances zikiendelea kuzidi zinatengeza ile jazba na uhasidi na uhasama. Ni kumaanisha 2027 will be in a very difficult position kama wananchi wa kawaida. So ethical leadership inafaa ianze na rais wetu. Rais wetu, shikanisha nchi. You are a symbol of unity. You are a symbol of unity kivipi? Si kwa sababu umekosana na Rigathi Gachagua unatenga watu wa Mlima Kenya. No, tengana na Rigathi Gachagua, endelea kufanya kazi na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu it make no sense kusema leo unataka kuvunja ukabila alafu unasema Mlima Kenya wao wanajipenda sasa wakae kivyao, wao unataka kushikanisha Coast, unataka kushikanisha Kamba, unataka kushikanisha Coast, alafu hii hao watu wa Mount Kenya wanakuwaje? So, and I'm not advocating for Mount Kenya, no. I'm advocating for equal. Kila mtu tukue equally. Tukue equal. Hizi siasa zenyu za kikabila pigeni huko kwa boardroom, msituletee kwa public because inatu affect. Inatu affect sana kwa sababu ukiangalia percent kubwa ya 207 kwenye kulitokea vita, Nakuru ilikuwa on some way iliathirika sana, kwa sababu hapo ndo tulikuwa tuko na Molo ambaye watu wengi sana waliuliwa, Njoro hapa, kwa sababu tumekaa pamoja. Au kabila hii sisi hatujuagi, hii kabila tunajuaga saa ya siasa, which is very unfortunate. Ndo sisi tunaomba kama Wakenya, tunaomba kama bunge la wananchi ambayo ni changa, hii unethical issue tuichukulie na maana sana, tuichukulie na maana sana. Ethical ingine ni kuhusu corruption. Corruption imekuwa ni kitu ya kawaida hii nchi. Corruption imekuwa ni kitu ya kawaida, na ni kwa sababu ule anayetoa corruption na ule anayepokea hawaoni makosa. Kihivi, mimi leo nimesimamishwa na polisi. Najua huyu polisi labda sina makosa kwa gari yangu, lakini najua huyu polisi labda ataniwastia time, atataka kuniletea nini, namtolea 100 nampatia. Mimi na huyu polisi wote ethically tume wrong, kwa sababu huyu polisi kama kweli labda gari yangu iko na shida, yeye angenisimamisha, angeweza kuona hiyo shida, labda angeweza kuzuia maafa fulani, lakini kwa sababu we are ethically tumepungua, tumerudi very low, tumerudi very low kama wananchi, kama nchi na kama uongozi wa nchi. Haoni issue kuchukua pesa na aniwache. So ni a very big question inarudishwa kwa kila mtu. Mimi nayeongea na nyinyi wenye mnanisikiza, hii issue ya corruption inatuconcern sisi wote and inaharibu society kihivi. Angalia leo graduates wetu walikuwa wako na maana sana wakienda nje ya Kenya, lakini imefika to an extent ukienda na certificate yako ya kugraduate huko nje unaulizwa, "Hey, ulisoma kweli? Hii ni ya university gani?" Kwa sababu hatuaminiki kama nchi. Ethical yetu imetuharibia hapa na pia nje abroad.
Juzi tu kulikuwa na survey ambao Rigathi Gachagua alitumia kama mockery kwa rais, ikisema rais wetu ndiye the second most corrupt person in the world. Hii si kitu ya kufurahia, ni kitu ya kusikitika kama wananchi. Tunafaa tusikitike kwa sababu this thing is telling us in a very bad way nje ya dunia. Leo Mwamerika atataka kuandika Mkenya na anajua hawa ni watu wametoka nchi corruption imekuwa iko juu. Hakuna mtu atataka. Tukiendelea bado kwa mambo ya ethical, kitu kama hii barabara. Hii barabara kuundwa, we'll call it is a ethical problem, kwa sababu there's no way that utaambia mtu yuko na akili kama zangu na wengine ya kuwa hii barabara haiundwi kwa sababu kulikuwa na shida hapo mbeleni yenye hukuona. Hapana, hiyo sisi tunakataa, hiyo tunakataa, na tunashuku ni mlungula inataka kutoka hapo. Tunashuku MCA amenyimwa mlungula yake, sasa hataki kazi iendelee, na tunataka kama si ukweli akuje hapo kwa bunge ama atume mwakilishi tujue kwa nini barabara iendelee. Kwa nini barabara iendelee? Tunaku vumbi na tuchapa kila siku, mitaro mitaro. Hata wacha mimi mtu mzima, hata ukiuliza watoto wetu, hizi mitaro zimefungana, ni kitu inaonekana. Na tunaelekea mwezi wa tatu, mawingu ndio hii inatanda, inaonyesha mvua inakuja. Tunafanya nini? Ama tunangoja maji ziingie kwa nyumba zetu tena tuanze kulia serikali saidia? Tuanze kuzuia hii kidonda kabla haijakuwa kidonda sugu. Na ni hizi mitaro kufagiliwa tu, hakuna kitu kubwa. Ile barabara, kwa nini mimi nalia na ile barabara sana? Kwa sababu ile barabara kuna mtaro ambaye ilikuwa main pale. Hawa watu wanaunda stage wamechimba hiyo mtaro, wameitoa zile mawe ilikuwa nayo, walisema wanataka kuipanua, hawajafanya kitu na mvua inakuja. Jameni, tunataka ndio tuseme hapi hii maneno ndio isionekana kama sisi tuko na ubaya. Na sisi hatuna ubaya. Mimi sitaki kusimama, mimi sina capacity ya kusimama kama MCA. I don't have the capacity. So mimi sitaki kiti ya MCA, nataka tu accountability na kututumikia, because we are paying you with our taxes. You are being paid with our taxes. So sisi kuuliza kufanyiwa kazi in somewhere tuwabembelezi, tunauliza. We are rightfully asking. Mimi sina haja ya kukuwa MCA, sina hiyo uwezo, Mungu hajanijalia. Sina uwezo ya kukuwa MCA, sitaki MCA, lakini nataka tuone tunafanyiwa kazi. Na tukisema tuundiwe hapa, wengine wanakuja wanasema eti unajua Biashara Ward si Bondeni tu. Yes, tunakubali Biashara Ward si Bondeni, lakini Bondeni is part of Biashara Ward. So tunaomba ile yetu kidogo tunafaa kufanyiwa, tufanyiwe. Hao wengine kama wamefanyiwa kubwa watu ya town na wapi ni sawa. Sisi tunataka tufanyiwe yetu kidogo. Hatuombi tufanyiwe yote. Usilete pesa yote 30 million yenye unapatiwa ufanye hapa. No, fanya ile hata kama ni milioni 2 umepatiwa ufanye, fanyia hapa tuone milioni 2 imefanya kazi gani. Sababu tukiulizana kweli, since MCA tumchague, tumesema ni kijana wetu wa mtaa, nini amefanya anaweza kutuonesha? Hii barabara imeundwa na Gikaria. Tunajua hii ni barabara ya Gikaria. Yeye kama MCA ametufanyia nini? And mnaweza leta hii question hypothetical useme, oh, wameandika watu kazi hata bibi yako. So what? Bibi yangu ni Mkenya bwana. She's a Kenyan. Kuandikwa kazi si favor yako, no. Ni right anafaa kuwa nayo kama Mkenya kwa ile right moja. So watu wa MCA msitupigie kifua huku na nini. Hiyo kazi ni kazi ya inaitwaje? Ni kazi ya contract. So msituletee hizo story, na hii kazi ya contract haijaanza leo. Sisi tumeona kuna mama walikuwa wanafanya kabla ya MCA huyu kuja. So si kitu kubwa, si kitu yeye ameleta. So wewe umetufanyia nini? Umetufanyia nini ndo tukupige makofi? Hatutakupigia makofi bure because it will be wrong. We'll be doing wrong. Tukisema leo tutakuja hapa tusifu MCA kwa kitu yenye hakuna. Na sisi tunaongea kama watu wa Bondeni, hatujaona kitu umetufanyia. Labda kama umefanya 58, tuma mtu wa 58 akuja aseme kwa bunge hapa MCA amefanya 1 2 3. Tuma mtu wa sokoni akuja aseme MCA amefanya 1 2 3. Tuma mtu wa Nasha akuja aseme MCA amefanya 1 2 3. We judge you with your scorecard. Usituletee tu hasira mingi hapa. Hasira inasaidia nini? Sasa kwa sababu sisi tunakosoa leo rais, mimi naweza kuwa rais. Mimi naweza kuwa niko na capacity ya kukuwa rais. Tunakosoa si kwa sababu tunataka viti zenyu, ni kwa sababu you want you to work for us. Tunataka leo tuone kazi imefanyika huku. Senator Keroche, tumekuona juzi umekuja umeleta story mingi, hata historia ya sewage mimi niliona kwako. Lakini we are asking you before this, umekuwa wapi siku yote? Umekuwa wapi kama senator wetu?
Kwa sababu in fact mimi kwa parliament nimekuona mara mbili, kwa Senate nimekuona ukiapishwa na ukipigia Rigathi Gachagua atolewe. Hakuna mahali ingine nishakuona. Yes, and we must say it. Na kama unasema county inadidimia, you are in that boat, kwa sababu wewe unafaa ukuwe ni oversight. What oversight leadership have you offered to the county? Hatujaiona siku moja umeenda kwa bunge yetu hapa county assembly kwa sababu kuna kiti yako special. Ukitaka kuja unaweza hudhuria. Tukuone hata siku moja umekuja kusukuma mswada fulani ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Wewe ni kufikiria tu vile pombe zako ukianza zinaanza kuletea noma, unatuletea sisi mpaka sisi hizo noma. Hatutaki, tunataka uongozi ambaye inaonekana. Liza Chelule, hii mambo ya mama kuzaa nje huku hivi, hatukuwa tunafaa tuongelee sisi. Hii women representative ni kuleta maslahi ya hawa kina mama, kwa sababu wamekuwa marginalized kwa muda mrefu. Ndio maana ikaleta kwa hii katiba mpya ikaleta kiti ya women representative, lakini we are seeing nowhere. Tunajua tu ofisi yako iko hapa Kadho na hakuna kitu ingine. In fact mimi hata sijui Liza Chelule anafanana aje. Hao ni watu tuliona siku hiyo akikuja hapa na manguo ya yellow wakaenda. Na mimi sitaki kuwa women rep, hata siwezi kuwa, lakini namkosoa kwa sababu it's the right thing to do. So kila mtu afanye the right thing to do. Wewe kama mwanasiasa ambaye baada ya kuchaguliwa unatoa vazi la kuwa mwanasiasa, unakuwa kiongozi. Kwa sababu leo kwa mfano kama MCA wetu vile analalamika huku kila mahali eti anapigwa, tuseme leo kwa sababu watu wa Bondeni walimchagua in a very big percent manage, tuseme atufanyie tu kazi sisi, it is wrong. Yeye amekuwa kiongozi baada ya kuchaguliwa, ametoa mavazi ya kuwa mwanasiasa akakuwa kiongozi. So fanyia kila mtu kazi, kila mtu aone effect, kila mtu aone effect ya kukuwa na MCA, kwa sababu inatuharibia, eh? Yes, inatuharibia kwa sababu ya nini? Kesho kesho kutwa, sasa sina capacity, labda muko mbele Mungu anaweza jalia nikakuwa na capacity ya kusimama. Ndaambia watu nini? Kwa sababu tulikuwa na mtu kutoka hapa alifanya nini? What did he do? Nothing. Hakufanya kitu yoyote. So sisi saa zile tunakashifu hapa, hatukashifu kwa ubaya, na pia ukitaka kuchukulia kwa ubaya it's up to you. Sisi tunakashifu ndo tuone matunda, ndo tuone na hii bunge ya mwananchi itaendelea kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za Mungu. Hii bunge ya mwananchi itaendelea because kumbe inafika mbali na tumefurahia hivyo. Gavana wetu, kama unatusikiza, asante sana. Tumeona kumbe unaweza kutusikiza. We wanted a listening ear. So tutaletaga malalamishi yetu, na kama kuna mahali labda ulikuwa umekwazwa ama umegwaruzwa, tunaomba msamaha. Mtoto akikosea apigagwa, anafukuzwa, anachunwa, anachapwa kidogo na anarudishwa nyumbani. So sisi tunaweza kuwa ni wakosefu, tumekosea mahali ingine ama tunagwara mtu mahali ingine, lakini the moment tutafanya, tutakuja hapa kusema. Leo ukifanya, tutakuja hapa kusema, hatutaogopa kwa sababu it is the right thing to do. Asanteni sana. Iko mwingine?